Hii ni TFF TV katika Jumatano nyingine nzuri kabisa, tunakutana hapa kukufahamisha mengi ambayo yameweza kutokeza ama yale ambayo yataweza kujitokeza kutokea TFF. Naitwa Clifford Mario Ndimbo. Karibu twende sawa. Moja kwa moja tuanzie kwenye timu ya taifa ya wanawake chini ya miaka 20 Tanzanite, ambao wenyewe bado wanacho kibarua cha kuitafuta tiketi ya kufuzu kombe la dunia kwa wanawake chini ya miaka 20 ambayo itafanyika huko Costa Rica, na tayari katika raundi hii ya 4 imecheza na timu ya Ethiopia katika mchezo wa kwanza ukicheza visiwani Zanzibar kwenye uwanja wa Amaan, ambako timu hiyo ikachomoza na ushindi wa goli 1-0, na sasa wanayo nafasi ya kwenda kumaliza mchezo wa pili ambao utachezwa pale Ethiopia na kutafuta matokeo ya jumla ya kuifanya kusonga kwenye hatua ambayo inafuata na kwenda kucheza na mshindi kati ya Uganda pamoja na Ghana. Hebu tazama jinsi ambavyo matokeo ya raundi ya 4 yalivyokaa. Utaona namna ambavyo Tanzania ikiwa imepata ushindi huo wa goli 1-0 dhidi ya Ethiopia, lakini ukitazama mchezo kati ya Uganda na Ghana, Ghana wakipata ushindi wa magoli 2-1, na michezo mingine miwili ambayo imesalia kama unavyoona, timu hizo zikiwa zimekwenda sare, moja ni 0-0, nyingine ni 1-1 kama ambavyo unaona hapo katika matokeo hayo. Lakini baada ya hapo sasa timu ya taifa ya Tanzania, Tanzanite, wenyewe wametia kambi pale Karatu Arusha, ikiwa ni sehemu hasa ambayo ni kwa maandalizi ya mchezo ambao unafuata. Waliondoka visiwani Zanzibar baada ya mchezo, kwa maana siku moja baada ya mchezo kuelekea Karatu, na sasa wakiwa wanaendelea kujifua hapo Karatu, tayari kabisa kuelekea huko Ethiopia. Hebu tutazame kidogo namna ambavyo mambo yalivyokuwa katika mchezo huo uliochezwa kwenye uwanja wa Amaan pamoja na goli ambalo lilipatikana kwenye mchezo wenyewe.
Anajaribu kupiga mpira mrefu Krista John Bahera alijaribu kuupiga mpira wa adhabu ambao ulikwenda moja kwa moja kwenye kimia. Mlinda mlango Jerusalem Lorato akashindwa kuzuia mpira ule.
Dakika ya 64 ya mchezo, Tanzania wanatangulia kupata goli likifungwa na mchezaji aliyevalia jezi nambari 17 Krista John Bahera.
Anaitanguliza timu ya Tanzanite bao la kwanza. Natokwa machozi ya furaha hapa,
Tanzania 1, Ethiopia 0.
machozi ya furaha kuona tabasamu na bashasha linapatikana kwa Watanzania.
64 minute goal for Tanzania has been scored by
Angalia mpira adhabu waliopiga moja kwa moja ukielekea kwenye kimia, mlinda mlango akawa hana cha kufanya, makosa yake mwenyewe kabisa.
17.
Unatangulia vijana wa timu ya Tanzanite. Mambo yamekuwa mazuri kweli kweli kwa mkondo huu wa kwanza. Je, mambo yatabaki hivi hivi au yatabadilika? Ni swala tu la kuangalia.
Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa kwenye mchezo huo uwanja wa Amaan, Tanzania wakijiwekea mtaji huo wa goli 1-0. Na safari jinsi ambavyo ilivyokuwa kutokea Zanzibar mpaka Karatu na kisha maandalizi jinsi yanavyoendelea. Hebu tazama kidogo na kisha tutarejea tena.
Tupo Karatu, tumeingia hapa tangu jana mara baada ya mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Ethiopia kule Zanzibar. Mechi yetu ya kwanza na Ethiopia tulifanya kambi kule Zanzibar, sehemu ambayo ndio tulitumia uwanja wa mchezo wetu, na kambi yetu ilienda vizuri, yale yote ambayo tuliyakusudia yalifanikiwa, na mwisho wa siku tukapata kile ambacho tulistahili kukipata, kwa maana tulishinda mchezo ule kwa goli 1-0. Lakini plani ya pili ni ya mechi yetu dhidi ya Ethiopia ambayo itachezwa Addis Ababa. Ndio ambayo imetuleta hapa kwa sababu kikubwa ambacho tumekifuata hapa ni kujaribu kutafuta walau hali ya hewa ambayo inaweza kukaribia hali ya hewa ambayo ipo kule Ethiopia. Kwa hiyo tuko Karatu kwa ajili ya maandalizi mahususi ya mechi yetu ya pili ya marudiano dhidi ya Ethiopia. Kama ambavyo watu wameona mechi ya kwanza kule Zanzibar, mechi ilikuwa ngumu, mechi ilikuwa na ushindani mkubwa, na ni matarajio yangu mechi inayofuatia itakuwa ngumu zaidi. Tumeshinda goli 1-0. Si magoli mengi kama ambavyo watu wengi walitarajia ama wangependa kuona tunashinda magoli mengi, lakini wakumbuke kwamba hivi sasa tumebakia timu 8 bora Afrika ambazo zinacheza kwenye hii hatua, na katika michezo minne ambayo imechezwa Tanzania imeshinda goli 1-0 dhidi ya Ethiopia nyumbani, lakini timu pekee ambayo imeshinda ugenini ni Ghana ambayo imeshinda magoli 2-1 kule nchini Uganda. Lakini pia Morocco ametoka sare nyumbani, na mechi ya mwisho ni Cameroon na Nigeria ambao wametoka sare ya 0-0. Kwa hiyo utaona aina ya matokeo ya hii raundi na matokeo ambayo tumeyapata, huwezi kuyabeza kwamba ni matokeo mazuri, na kazi iliyokuwepo ni kujipanga vizuri kabisa kuhakikisha kwamba tunakwenda kumalizia mechi yetu ya pili vizuri, kwa maana ya kwamba tunaongoza, twende tukalinde ushindi wetu na kuhakikisha kwamba tunaweza kusonga mbele. Sio kwa kulinda kwa maana ya kudefend, lakini kulinda kwa maana ya kwamba tumalize mchezo tukiwa bado tunaendelea kuongoza, aidha kwa kushinda ama kwa matokeo mengine ya sare. Wasichana wamefanya kazi kubwa sana katika mchezo wa awali na kutimiza yale makusudi ambayo tulikuwa tumejiwekea, na tunakwenda kwenye mchezo wa pili. Kikubwa ni umakini, umakini uliopitiliza, umakini na unaanzia kwenye maandalizi yenyewe. Tukijiandaa vizuri kimwili na kiakili, tunaweza kumalizia kazi yetu vizuri. Tunafahamu kwamba ni mechi ngumu sana, ni mechi ambayo Ethiopia wanaanza nyumbani kwao, lakini tunaiongoza mechi na tumepata experience nzuri ya raundi iliyopita. Tulikuwa na wakati mgumu zaidi ya huu mbele ya Burundi, lakini pia tuliweza kupambana na tukaweza kupata matokeo mazuri ambayo yametuweka hapa tulipo leo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba technical staff tukiwa karibu sana na shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF, tunahakikisha kwamba tutafanya kila kitu kizuri kuona kwamba timu inakuwa katika shape nzuri ya kuweza kwenda kutetea matokeo ambayo tuliyapata Zanzibar. Wachezaji wako vizuri, wako vizuri sana, wako vizuri kwa maana kwanza matokeo ya Zanzibar yamezidi kuwajenga, wameimarika zaidi, na naamini kabisa kwamba kwa utulivu ambao tuko nao hapa kwenye kambi, mazingira mazuri ya facility kwa ajili ya kujiandaa, tumetoka pembeni ya pressure za watu wengi. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba pamoja na kwamba wako vizuri kiakili, tutazidi kuwajenga tuweze kufikia malengo, lakini morali yao iko juu sana. Wachezaji wanatamani kwamba wanafahamu tukishinda mchezo huu tunaingia kwenye timu 4 bora Afrika kwa kategori ya under 20. Ni heshima kubwa kwetu, na ili tuanze mchakato wa walau kutafuta timu bora mbili katika Afrika. Tutakuwa na programu hapa za siku zisizopungua 10, na tukitoka hapa tutaondoka moja kwa moja kuelekea Ethiopia. Kwa hiyo tuna utaratibu mzuri wa mazoezi. Kuna wakati tutafanya mazoezi session 2, kuna wakati session 1, na kuna wakati tutaingia darasani. Kuna wakati tuta preview mechi tofauti tofauti ambazo tumecheza za kwetu, za wenzetu, lakini pia na za timu nyingine kwa maana ya kujifunza. Kwa hiyo tutagusa kila nyanja kuhakikisha kwamba wasichana hao wanakuwa wakomavu, wanakuwa wanafahamu nini maana ya Mechi za mtoano, kwa sababu kikubwa ni namna gani unamtoa mwenzako, si namna gani unacheza vizuri. Hapa hatuangalii kucheza vizuri, tunaangalia namna gani tutawatoa Ethiopia. Kwa hiyo naamini kwamba kwa mazingira yaliyokuwepo na tuliyowakuta, program zetu zitakwenda vizuri. Tumeanza program jana ya mazoezi mepesi na leo tumeanza kufanya kazi asubuhi. Tutaendelea hivyo kuhakikisha kwamba cha kwanza tutakuwa super fit, kwa maana kwamba ni mechi ambayo mtaji wetu wa kwanza kabisa ni physical fitness. Lazima tuwe na fitness ya hali ya juu sana, kwa sababu tumeona wapinzani wetu ni timu ambayo wanacheza mpira muda mrefu, kwa maana ya kupasiana. Kwa hiyo ni lazima tukafanye pressing ya nguvu, kuwanyima nafasi ya kuweza kuwa comfortable na mpira. Kwa hiyo hauwezi kufanya pressing kama hautokuwa vizuri kwenye kifua. Kwa hiyo lazima tuwe vizuri kwenye upande wa physical fitness ili tuweze kwenda kuwafanyia pressing ya nguvu, kuwanyima nafasi na utulivu wa kucheza mpira na kupanga mashambulizi yao. Lakini la pili, namna gani pia tutadefend katika engo nyingine, kwa maana tuseme middle block au low block, na namna gani tutaweza kuzuia na tuweze kuhakikisha kwamba tunawanyima nafasi kama ambavyo tulifanya Zanzibar, kuwanyima nafasi nyingi za kuweza kutushambulia. Katika mechi zao nyingi Ethiopia walikuwa ni wazuri mno kwenye kupita katikati ya kiwanja, sehemu ambayo tulikwenda kublock tukiwa Zanzibar. Tunaamini kwamba watakuwa wameliona hilo, watakuja na plani nyingine, na sisi kazi yetu sasa ni kuhakikisha kwamba tunaboresha sasa pembeni kwa kiwanja kama ambavyo tumeboresha katikati ya kiwanja, ili kuwanyima kabisa nafasi za kuweza kupenetrate kuingia kwenye eneo letu la hatari. Lakini mwisho wa siku kuongeza nguvu kwenye eneo la kushambulia, kama ambavyo tuliona mechi ya kwanza tulipata athari kubwa kwenye eneo la kushambulia. Washambuliaji wetu wawili walipata majeraha makubwa ambayo yaliwafanya wacheze pungufu ya kiwango chao. Lakini naamini timu ya madaktari inafanya kazi kubwa sana kuhakikisha wanarejea katika kiwango chao, na naamini wakirudi kwenye kiwango chao kwa vyovyote vile ambavyo inavyokuwa, tutakuwa na safu nzuri ya kushambulia. Tuendelee kutafuta goli moja la ugenini, na naamini tutalipata kulingana na ubora wa safu yetu ya kushambulia. Tumekuwa na uwiano mzuri wa kufunga magoli katika uwanja wowote ule. Kwa hiyo tunaamini tutafunga goli na litatupeleka kwenye wakati mzuri wa mechi yetu. Tumetafuta uwanda ambao unaweza walau kukaribia kufikia Ethiopia ilipo na Addis ilipo, lakini ziko sehemu nyingine ziko juu zaidi ya hapa, lakini hakuna miundombinu. Hapa ndio sehemu at least walau tunaweza kwenda juu, lakini pia tukapata pia miundombinu rafiki. Kwa hiyo upungufu uliokuwepo ukava kwa uwezo wa wachezaji kwa maana ya utimamu wa mwili, lakini kwa maana ya hali ya hewa at least walau tutakuwa tumesogea. Ni tofauti na Dar es Salaam, tofauti na Zanzibar tulikokuwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo hapa pana hali ya baridi, pana mkandamizo wa hewa mzuri. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba tutaweza kwenda kufanya vizuri kulingana na maandalizi ambayo tunafanya. Ni kazi yetu wakati wote, kila wakati tunazungumza na tulianza kuongea muda mrefu, na ikumbukwe kwamba sisi tunaonekana tunaumia sana na kupata matokeo ambayo tunatafuta, kwa sababu tumejiandaa kwa muda mrefu, tunatamani kufika pale kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunakumbana na kadhia ya kuona kwamba tusiharibu, yani ule umakini wa kupitiliza wakati mwingine unatufanya tutoke kwenye mchezo. Kwa hiyo tunajaribu kuwajenga kwamba no, tuwe watulivu, tutafute nafasi, tujilinde vizuri, tutafika mahali tunahitaji kufika. Kwa hiyo tumekuwa na hamu kubwa sana ya kufika kwenye mafanikio ambayo tunahitaji, na wakati mwingine hali hiyo inatupelekea kuwa kwenye tension. Kwa hiyo tunajaribu kuwajenga wachezaji wetu kuhakikisha kwamba wasiwe na matamanio kupitiliza, lakini kikubwa wawe na effort kubwa ya kupata matokeo. Tulikuwa Zanzibar, tumecheza mechi Zanzibar na Wazanzibari, kwa maana Watanzania ambao wako kule walijitokeza kwa wingi sana, wakafanya kazi yao ya kuisupport team kiwanjani. Sasa hivi tunakwenda nje ya nchi, tunawacha nyumbani. Kikubwa kwao ni kutusupport kwa maana ya dua, kutuombea kwa Mungu, kuombea wasichana hawa waweze kuwa na utulivu waliokuwa nao katika mchezo wa kwanza, na kuisupport TFF katika mipango mingi, kwa sababu kama unavyofahamu yote tunafanya huku ni mambo ambayo yana gharama kubwa. Kwa hiyo kikubwa ambacho Tanzania ingeweza kufanya ni kusupport TFF kwenye maandalizi ya timu yetu, kwa sababu mpira miguu hauna shortcut.
Mpira miguu ni mchezo wenye gharama kubwa sana. Kwa hiyo unaposikia tuko huku, tuko wapi, tuko wapi, ni gharama kubwa inatumika. Kwa hiyo Watanzania na serikali kwa jumla waisupport TFF, tuweze kukamilisha hii mechi yetu dhidi ya Ethiopia na tujipange kwa mechi nyingine ya mwisho panapo majaliwa.
Kwa majina anaitwa Krista John Bahera, ni mchezaji wa Fountain Gate iliyoko Dodoma na ni mchezaji wa timu ya taifa ya wanawake under 17 na under 20. Kwanza najivunia kitu cha kwanza, kwanza ni sehemu ambayo kila mtu anatamani kufika katika maisha yake ya mpira. Ila kwangu mimi ni sehemu ambayo najifunza vitu vingi kutokana na sikuwahi kufika hapa, ila malengo yangu yalikuwa ni kufika timu ya taifa na kufika mbele zaidi. Kwa kwangu mimi najivunia kwanza kufika sehemu kama hii kwa sababu ilikuwa ni mojawapo ya malengo yangu. Kitu ambacho nakikumbuka ni mechi yangu ya kwanza ambayo ilifanyika kama sikosei Uganda, mashindano ya CECAFA under 17. Mechi yangu ya kwanza, na wakati nacheza ile mechi mimi mwenyewe nilitamani kwanza kufunga. Yaani kitu cha kwanza nilitamani kufunga katika mechi yangu ya kwanza. Na nilifanikiwa kwa hilo. Niliweza kuisaidia timu yangu kupata matokeo, nikafunga bao moja, baadaye nikafanyiwa sabu. Lakini nilifurahi kwa sababu kitu ambacho nilikuwa nimeplani katika mambo yangu ni kufunga kwanza. Kwa ni kitu ambacho sitokisahau maishani mwangu kwa sababu ilikuwa kwenye plani yangu na nikafanikiwa kufanya hivyo.
Mimi ninachotamani tuweze kufika World Cup. Ndio jambo ambalo ninatamani iwe timu ya kwanza Tanzania tuweze kufika World Cup. Tunapeana motisha. Yaani tukikaa tunaitana, tunaambiana tufanyeni hivi, tufanyeni hivi ili tuweze kusonga mbele. Katika kitu ambacho nakumbuka katika timu ya taifa ni mechi mbili. Ya kwanza kabisa ya mwaka juzi tuko South Africa ambayo tulicheza na Zambia. Hadi dakika 90 tunaongozwa goli 1. Zimeongezwa dakika za extra time, dakika za nyongeza, ndo tunapata goli la kusawazisha. Siwezi kusahau katika maisha yangu. Nyingine kabisa mechi na Burundi. Wenzetu walicheza wakiwa 8. Walipambana na tukapiga hatua. Kwa hiyo siwezi kusahau katika maisha yangu yote.
Katika hiyo mechi ya Zambia, tukirudi nyuma kidogo, ulifunga mechi.
Yaani ndio nilishinda mimi, ambao mimi ndo nilisawazisha hilo goli. Aisha Masaka alichezewa faulu, mimi nikaenda nikapiga penalty.
Ulijisikiaje wakati unaenda kupiga penalty ile?
Kwanza kabisa nachukua ule mpira, nafsi yangu inasema mimi ndo natakiwa niokoe Tanzania. Nimeenda natenga mpira, natakiwa hapa nijiamini, niibebe nchi yangu. Na kweli nikafanikiwa, tukaenda moja moja, tukaenda hatua za penalty penalty na tukashinda.
Kwa mimi naweza nikasema kwanza mimi na wachezaji wenzangu tutazidi kupambana kwa sababu huu ni mwanzo. Alafu tunaenda ugenini, ni mechi ngumu zaidi.
Sisi tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa vizuri na tuko tayari. Tunasubiri tu tarehe. Tukapambane. Yaani sisi sio Ethiopia. Yaani yoyote atakayekaa mbele yetu. Tunajiandaa, tunapeana motisha ili tuweze yaani sisi ni yetu ni kufika World Cup. Basi, hakuna chengine.
Napenda kuwashukuru Watanzania wote kwa kuja kutupa sapoti katika mechi yetu ya juzi. Waendelee na moyo huo huo na wazidi kuja kwa wingi kwa sababu sisi tunapowaona, kwa sababu shabiki ni kama mchezaji wa 12 uwanjani. Kwa hiyo wanapozidi kutupa faraja na sisi tunazidi kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tunawaomba wajitokeze kwa wingi na wazidi kutusapoti kwa mabaya na kwa mazuri pia. Sio tukiteleza wanatuzoza, tukifanya vizuri ndo wanakuwa upande wetu. Kwa hiyo inabidi Wajumuike na sisi mwanzo mpaka mwisho na walizike na sisi tulichokuwa nacho.
Yaani mimi cha kuambia, naamini tuliwakatisha tamaa kwanza katika mechi ya Burundi, lakini watu walienda wakapambana na tukapiga hatua. Kama hiyo mechi ya Burundi tu tuliweza kupiga hatua, si tunachowaomba wawe nyuma yetu na tuendelee kuninio kutuamini na sapoti. Bila wao sisi si kitu. Sapoti yao ndio muhimu sana kwetu.
Naam, basi hayo ni ya timu ya taifa ya wanawake chini ya miaka 20 Tanzanite, ambao sasa wanaelekea pale Ethiopia kwa mchezo wa marudiano kufuzu kombe la dunia kwa wanawake under 20 ambako mashindano yatafanyika Costa Rica. Tuelekee kwenye taarifa nyingine ambayo hii sasa itatupeleka moja kwa moja ndani ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, ambako wamefanya kikao cha kawaida cha kamati ya utendaji, kikao ambacho kimefanyika visiwani Zanzibar. Ifahamike kwamba kikao hiki cha kamati ya utendaji ni kikao cha kawaida ambako kwa mujibu wa katiba inatakiwa kila baada ya miezi miwili kikao hicho kiweze kukaa ama kamati ya utendaji iweze kukutana, na hivyo ndivyo ilivyotokezea wakitekeleza katiba kama ambavyo inaeleza kwamba wakae kila baada ya miezi miwili, na safari hii ikifanyika visiwani Zanzibar. Tukiondoka kwenye hiyo ya kamati ya utendaji ambayo imekutana pale Zanzibar, tuelekee sasa kutazama kombe la shirikisho la Azam, ambako wiki hii kombe la shirikisho la Azam linaingia katika raundi ya 4 baada ya draw ambayo imeweza kufanyika. Sasa michezo hiyo inakwenda kuchezwa kuanzia hapo kesho. Jinsi ambavyo ratiba inavyoonekana katika michezo ya hapo kesho na michezo ambayo inafuata mpaka Januari 30 ambako michezo hiyo itakuwa inaendelea kuchezwa katika raundi hiyo ya 4. Nani anakutana nani baada ya raundi hiyo ya 4 pia tayari imekwisha fanyika katika draw ambayo imepita. Hiyo ni Azam Sports Federation, mechi ambazo zinachezwa wiki hii. Tukiondoka hapo, tuitazame ligi kuu ya wanawake ya Serengeti Lite ambayo nayo inaendelea kuchanja mbuga, kila mmoja akijitafutia alama zake ambazo zinamweka katika nafasi iliyo bora ama nafasi ambayo ya kupigania ubingwa ama nafasi ya kutoka kwenye kushuka daraja. Kama ambavyo inafahamika kwamba katika msimu huu utaona namna ambavyo timu zinavyopambana na kukwepa janga hilo la kushuka daraja, ambako timu 4 zenyewe zitaporomoka daraja moja kwa moja, kama ambavyo inavyoonyesha hapo michezo ambayo imekwisha chezwa hapo jana, lakini pia vile vile ni namna gani ambavyo msimamo ulivyo katika ligi hiyo ya wanawake ya Serengeti Lite. Basi hayo ni yale ambayo katika wiki hii tumefanikiwa kuweza kukukusanyia kwa namna moja ama nyingine kupitia TFF TV. Nikushukuru sana kwa wakati wote ambao umekuwa pamoja nami, kwa wakati wote ambao umefuatilia TFF TV, na bila shaka umeyapata yale yaliyo mengi. Basi hayo pamoja na mengine mengi kila Jumatano utayapata kupitia hapa hapa TFF TV, na mimi ni Clifford Mario Ndimbo.